Vijana wawili wote wakazi wa eneo la Bangwe mjini Sumbawanga waliokamatwa wiki iliyopita wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Sumbawanga wakikabiliwa na mashtaka ya tuhuma ya kutengeneza na kuzitumia noti bandia kinyume cha sheria. Watuhumiwa hao Benjamin Maudi miaka 24 na Noel Kuya miaka 30 waliokuwa chini ya ulinzi wa askari polisi wamesomewa mashtaka matatu ya kuongoza genge la uhalifu pamoja na kutengeneza na kukutwa na noti bandia wakizitumia hapa nchini na nchi jirani. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2022 ikiongozwa na wanasheria wawili wa serikali Simon Pailes na Batrida Mushi chini ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Saguda Kasirira mahakamani hapo, wamedai kuwa watuhumiwa hao kwa pamoja walikamatwa Disemba 17 wakiwa katika nchi jirani ya Zambia ambako walitorokea baada ya kubaini kuwa wamekuwa wakisakwa na vyombo vya dola. Waendesha mashtaka hao walidai kuwa watuhumiwa walikamatwa wakiwa na mitambo ya kutengenezea noti bandia, noti zenye thamani ya shilingi milioni 3,610,000, ambapo katika hizo noti zikiwa za shilingi 10,000 zenye usajili namba AZ 0042290 na zile za 5,000 HJ 0704507 na zile za 2,000 CA 2013488. Watuhumiwa hao wako mahabusu huku mahakama ikiachia wazi dhamana katika masharti ya udhamini wa watu wawili ambao wataweka dhamana ya shilingi milioni 5 na nyumba, lakini wakashindwa kutimiza masharti hayo na kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 17 itakapotajwa tena.